Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewatia mbaroni watuhumiwa 26 hatari wa ujambazi ambao pia wanadaiwa kuendesha vitendo vya kigaidi kwa kuvamia vituo vya polisi, kufanya mauaji na uporaji wa silaha. Mwandishi wetu Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Aidha, jeshi hilo limefanikiwa kukamata silaha saba zikiwemo bunduki aina ya SMG, risasi 26 pamoja na bastola nne zilizokuwa zikitumika katika matukio mbalimbali ya uhalifu jijini Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Kamishna wa polisi kanda maalum CP Suleiman Kova akizungumza na waandishi wa habari amesema kukamatwa kwa watuhumiwa hao pamoja na silaha kunatokana na operesheni kali inayoendelea baada ya uvamizi wa kituo cha polisi cha Stakishari Julai 12 mwaka huu.
Sisi kama jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola pamoja na wananchi pamoja na mikoa mingine ya jirani tunaendelea kufanya operation kubwa sana ya aina yake.
Aidha, katika tukio lingine lisilokuwa la kawaida, mtuhumiwa namba 2 wa uvamizi wa kituo cha Stakishari Ali Mlatule alifanya jaribio la kutoroka au kujiua katika kituo cha polisi Central baada ya kujirusha kutoka ghorofa ya tatu wakati akihojiwa katika ofisi ya upelelezi kanda maalum. Amesema mtuhumiwa huyo alidai kushikwa na tumbo la kuhara na kutaka kupelekwa maliwatoni, lakini ghafla alijirusha kutoka ghorofa ya tatu ambapo askari walikuwa eneo hilo walifanikiwa kumweka chini ya ulinzi na baadaye kumpeleka hospitali akiwa amevunjika mkono.
Kwa hiyo unaweza ukaona ukali wa operation yetu ni kwamba ukishakamatwa huna ujanja, na ukitaka kutoroka ndio hivyo hivyo sasa, labda ujiue. Lakini huyu inaonekana aidha alikuwa na mambo mawili, aidha alitaka kutoroka au afadhali aliona afadhali hata afe. Lakini kwa vile jeshi la polisi ni jeshi ambalo linafanya kazi kwa weledi, tumemchukua na tumemwaisha hospitali na sasa hivi anaendelea na matibabu katika hospitali ambayo hatutaitaja saa hizi.
Hamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.